To the people at the household level, and by so doing, we will be also be able to increase the development of this country. So Waziri, tunakukaribisha sana. Finally, the national government officers who are present here, tafadhali msimame. I know it may be too difficult for you to come along here. Najua tuko na county, all the national government officers, including the security, tafadhali msimame. So we have the county security teams by show of hands. Asante sana, the deputy county commissioner and your security team for show of hands. Asante sana, all the chiefs, assistant chiefs, and the ACC for this area. Ebu pigeni salute. Asante sana. Thank you so much.
Na sasa naomba kwa unyenyekevu Bwana PS aje amkaribishe gavana wetu atakayemkaribisha mgeni wetu wa heshima kwa siku ya leo. Bwana PS.
Asante. Wakaaji wa Homa Bay, hamjambo. The last time nilikuwa hapa tulikuwa tunafanya practice. Mimi naitwa Juma Mukhwana, kwetu ni Bungoma, na nilikuwa nasema nikisema mlembe swa mnasema swa swa, nikisema mia mnasema mia mia, si tulifanya haya. Mlembe swa, mlembe mia, mlembe te. Unaona gavana, hii watu naweza peleka Bungoma. Asante. Mimi kwa majina ni Juma Mukhwana, ni PS wa industry na niko na furaha kubwa kuwa hapa. All protocols observed. My CS Mheshimiwa Moses Kuria, who has worked very hard to make this project a success. My sister Gladys Wanga, na tumekuwa hapa, I think we were here when we were launching mambo ya cotton, na muko na mama wa nguvu, pigia yeye makofi. Karibu mimi naanza kutamani hata wetu tungekuwa na mama. Kwa hivyo vile County Commissioner amesema, mimi yangu ni kupeana details ya hii project, ya kwamba hii project ya County Aggregation and Industrial Park ni kitu tunafanya katika all the 47 counties, na tumeshikana na counties ya kwamba the national government is contributing 250 million and the county government is contributing 250 million, so total ni 500 million, na hiyo pesa iko kwa budget, iko already available. So sisi tukianza kitu hatuanzi kitu ya kubahatisha, tunaanza kitu ambayo tutamaliza. Na hii project imeshakuwa tendered. Vile mnajua project ya aina hii lazima tu advertise. We already advertised. The tenders were evaluated by the county government and the tender has been awarded. Kwa hivyo mtu wa kufanya kazi ako hapa na ako on site. Tunafanya hii mradi kwa sababu kama Kenya tumekuwa na shida. We produce a lot of food, it goes to a lot of waste, we have a lot of cartels, tuna watu wamekaa katikati ya sisi na soko. So this project is going to build only 10 acres of this land, lakini mnajua hii shamba ni 500 acres. Jukumu ya county government na national government ni kwamba this industry becomes a catalyst. If somebody else wants to do an industry here, ya pineapple, beyond what we are doing, they talk to the county governor, alafu tunaweka factories. So our expectation is that within 10 years hii bahari itakuwa imejaa, itakuwa imeandika hapa vijana 100,000 working on fish, working on cotton and working on other things, pineapples, maize na mambo kama hayo. Kwa hivyo sisi tukiwa serikali ya national tuna furaha, we are very happy with the partnership that we have with the county government, that we are working together to ensure that we provide an industry. And what we are going to do here is to provide a common user facility. So tunajenga hii industrial shed, we are going to put machinery according to the value chains that have been identified by the county government. Wamesema wanataka cotton, wamesema wanataka samaki, so we will put machinery here that will address those issues. Na hiyo factory haitakuwa ya county government ama ya national government, itakuwa ya sisi watu wa Homa Bay. So tukiweka factory ya mahindi hapa, Na wewe uko na mahindi yako gunia 50, unakuja hapa, mnakaa chini, unatengeneza lebo yako, unasiaga hiyo mahindi, unaweka kwa karatasi yako, unaenda kuuza kwa supermarket. Otieno anakuja next week, anatengeneza unga yake, anaenda. So the factory we are putting here ni factory ya hustler, ni factory ya mwananchi wa kawaida. So you can become an industrialist here bila wewe kuwa na factory yako, bila wewe kuwa na employees wako, bila wewe kuwa na bili yako ya stima na vitu kama hizo, because all that will be providing. Wewe ni kulipia, kama ni per kilo, per half a kilo, unalipa, unaenda kuuza. Kwa hayo mengi, niruhusu nikaribishe governor kwa makofi. Simama tukaribishe governor.
Haya, tukae tu tafadhali. Asante sana PS, Waziri wa Trade, Industry and Investments Miti, Waziri Moses Kuria, with whom we were also in Parliament and we have worked together. Thank you for making time to come to Homa Bay today. MP for Karachuonyo, Adips Dikuoms, Dips Dikuoms, our Speaker of the County Assembly and the Majority Leader leading an entire delegation of the entire County Assembly of Homa Bay, our PS, our County Commissioner for Homa Bay, Bwana Lilan, pamoja na National Government Administration, my own team of CECs who have worked very, very hard to make sure that we are here where we are today, led by the CEC for Trade, Bwana Polycarp, who is also son of the chest of the soil, and CC Grace, who's also been working hand in hand for planning of this special economic zone, our entire county government staff, na wananchi wa Homa Bay, jo Karachuonyo, jo Homa Bay, amosou ni Nyasaye ber, seche te, ane gibat, jo Kakdhimu man ka gibat kama, ane gibat, jo Kibiri man ka kama, jo West Karachuonyo Ward nyaka Kanam mwalo ane uwe gibat. Aya, achaka ne joko chairman ka majirani ka. Ane jo Homa Bay General man ka fwauru gi badu. Bas. Let me request the PMC for this project to stand up if they are here. Project Management Committee. I can see my uncle there, Samson Amayo, and the entire Project Management Committee of this project. Bwana CS, hao ni wa community members. In Homa Bay, we have decided nothing for the people without the people. So there must be a grassroots-driven approach. The people must agree. And we have a model of public participation that goes to the villages. That is why these PMCs are the most important people in this project. If they agree, the project will be finished quickly. If they don't agree, tutaendelea tu hapa kidogo kidogo kama ni namna gani, Engineer Origa. Yeah, so now because they have agreed, we are here. Kaeni chini. I want to thank you very, very much. And I want to thank the communities here very, very much. I want to thank you and I want to assure you. Bwana CS, one of the things we were asked when I came as governor, I was told, you know, there are many stories we have been told that will happen on this land. We have been brought for mega things. We have been sold a lot of stories. Is this project really going to happen? That is what these communities asked me. They said, Governor, we know you are an honest woman. But now that you are coming to us with this project on this land, assure us that it is really going to happen. And that is my job today, to assure you that truly, as your governor, in partnership with the national government, this project is going to come to completion, is going to create jobs for our people. We are going to work day and night. We are not going to rest until what we have started here today actually comes to life. Na ni kusema ya kwamba, you know what we are launching today is buildings.
Buildings on their own don't create jobs. So when the buildings are finished, something must happen in those buildings, which means there must be industrialization inside those buildings. Government might not drive that industrialization. We need to partner with the private sector so that they come on board and they come and build industries here so that our people can get jobs. That is our job. Our job is to be a catalyst, to bring on board investments. And I'm happy that we have some potential investors here. Kama Tunasco ako pale, Abdulwali, kama some other, where is Mendy? Mendy is there. He might, if we convince them that this place is the place to invest, they will bring their investment here. What do you require for investment? You require community support. The community must be supportive. They will require water. They will require power. They will require acceptance with wide arms. Community, kwe, pesa gi ginene oluoro koko. Pesa gi kata welo, be welo nyalo biro kama ji ginene. Koro akwayo ni e gweng'wa ka wabeda beda weche te mantie wabro loso. An ema nyocha asewacho, nawacho ni weche te mantie wabro timore nade? Wabro loso. Owinjore koso ok owinjore jodalawa? So, many people are asking themselves, what exactly is this county aggregation and industrial park? The aggregation side, what it means is that farmers within Homa Bay, wherever they are, even if they are farming on 1 acre of land or half an acre of land or any size of land, so long as you have produce, at the end after you harvest, we will have an aggregator here. If you have your 2 gorogoro of groundnuts, you can bring it here, give it to the aggregator, you take your money, you go home. It is the work of the aggregator to look for the market and sell the produce beyond here. Wawinjore kanyo maber? Kata in gi njugu gorogoro 3, kata gin 10, ikelo gi aggregation ka, ichoko gi kanyakla, kaeto ikawo gi, titero gi e uso kuonde mamoko. What that means is you cannot, all these our farmers, they are planting, even here along the lake, they are planting tomatoes, they are planting watermelon, they are planting all manner of things. They can aggregate those products here. And that aggregation center will have cold storage, which means even if you have your fish, it can be aggregated in the cold storage of the aggregation center. Then the industrial side is where the PS was saying that you can now bring machinery and we can now process and do value addition to our produce. If it is groundnuts, it can become peanut butter. If it is sunflower, it can become oil. So we can do value. If it is pineapple, it can become juice. So this is the value addition we will be doing here. Now, as has been said, this space is more than just the industrial park. I want that to be clear. The aggregation and industrial park is what the county government of Homa Bay, 50-50 with the national government, is doing together. So that is what we are building here. The rest of the land, we are going to go out everywhere to look for investors to come and invest in hotels, golf courses, other industries, cotton ginneries, all manner of things here. So we have made a decision with the assembly and ourselves that as Homa Bay County, we have several value chains. Sweet potatoes of Kabondo, pineapples in Kochia here. We have several value chains. We have chosen to be leaders in the cotton value chain. Cotton. Jopur adi mag pamba man ka? Huh? We want to be leaders in the cotton value chain. We want to grow up to 50,000 acres of cotton in this Homa Bay. Already, in the ongoing farmer registration, we are happy to note that Homa Bay has gone ahead of most of the counties. We have registered maybe the highest amount of farmers as we speak at the moment. And we want to continue registering. We want our farmers to register and register the cotton value chain because we want to be leaders in cotton. And we want to be leaders in edible oils, groundnuts, sunflower, Oil palm. There is a tree called the oil palm tree. I went across to the Uganda here with the team here. We saw what kind of money oil palm can bring in. Currently, we are expending forex of over $1 billion every year as a country in importing crude palm oil. This is an oil that we can actually grow here. With the dollar behaving the way it is, surely if we grow this thing here, we are going to have a... So I want to ask you, please, this thing can grow here in Karachuonyo, it can grow there in Ndhiwa, it can grow in Rangwe, it can grow. And the seedlings, they are going to be provided. So I want to ask jothurwa ni oil palm ni, emwabro yude dollar. And after you grow it, it matures in 3.5 years to 4. But after that period, you harvest it for 25 years. Ipone miwene nyikwa ikapod pone. So I want to ask you to come with us on this very, very important journey as we go along. I want to bring apologies of the Deputy Governor. We were together at the office, but he had to go to another meeting out of Homa Bay for the Agriculture Department. As you know, he's also the CC for agriculture. I want to say that Homa Bay is ready for investment. Any investment, investor wherever they are, really Homa Bay is the place to be. We have 80% of Kenya's Lake Victoria, 80% of Kenya's Lake Victoria is here in Homa Bay. Homa Bay is the place to be. Homa Bay is the place to invest as we go along with the timing. For our contractors who are doing this work, you have seen how we have done this in pomp and color. It cannot go on and on and on forever. So kazi iko kwenu. Unajua, after we've done this in pomp and color, after another 6 months, these people will be asking me, "Koro miel cha to nwa miel nono? Koso kubipenja?" Yeah, they'll ask me, we were just dancing there, dancing there for nothing. Why? You know? So we have to come back here to a complete project. So we want to ask you to do your work with speed and, most importantly, to have the people of here. There are vijana wengi hapa, vijana wengi sana wa hapa Karachuonyo. Tafadhali hao ndio waingizwe ndani ya kazi kwa wingi. Hata kina mama wa hapa waingizwe kwa kazi kwa wingi sana, so that the project and the program makes sense to them. Finally, Waziri, you know you and me, we know each other. You know me, I'm an ardent ODM. Mimi baba akisema left, akisema left, na akisema right, sisi ni watu ya baba, lakini tumesema county government and national government constitutionally, they are said to be distinct but interdependent, which means that we are distinct governments. But for the purpose of service to our people, we must collaborate. And that is the collaboration that we are exhibiting here today. Si ndio namna hiyo? Yeah, I also want to identify the ODM party members who are here, kwa sababu nisipo identify hao ndio chama yangu jo ODM faulu bado malo. Bas. Haya. Asante sana. Mwisho kabisa. As the county government, we are doing the infrastructure, the roads. Ile yenye tumeingia nayo haikuwa tumeiweka hiyo ingine vile tulikubaliana. But there is a major road, the Ojijo-Teko Road. The one that Mheshimiwa Adipo was talking about, the MCAs were talking about. It is a road in pathetic state. Without that road being completed, this park might be a pipe dream because it's the major road that leads here. So we want to make a major request to the national government. The contractor was there, but it seems like they abandoned. So we'd really like to make a major request that that road, the road from Kanyadhiang to Pala, coming to Dhokmit, coming all the way to Kodula, and coming here to Kadel, and going all the way to Kandiege. Kandiege, then where? Kadel. That one. If the tarmac can be done, it will go a long way in increasing the viability of this industrial park. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana kunisikiza, na wacha nimwalike Kwa wacha nimwalike waziri wa miti aje atuongeleshe. Band tafadhali.
Sondoraj Kipo ya Peri Kupada Tanzania. Yeah. Technician.
Nyathi nyaka cha timni ang'o? Nyathi nyaka cha timni ang'o? Nyaka bodha nyiew ni ang'o? Nyaka bodha nyiew ni ang'o? Ujo nyaka cha timnu ang'o? Ujo nyaka cha timnu ang'o? Unyolo ledi moro chunya. Unyolo ledi moro chunya. Akinyi.
Nyathi nyaka cha timni ang'o Lisi nyar bwana.
Yeah.
Nakoni ang'o?
Mheshimiwa Moses Kuria.
Nyaka jonyuolo le dakinyi toto.
Mheshimiwa Moses Kuria.
Nyathi maber ni taluongo Lisina.
Ah.
Nachodo kach dola jagiti chodo kach.
Odisha Mheshimiwa.
Nyathini wang'e beyo natimi nade wa.
Nyawang'aya.
Kata loko dak tadak sondo ka.
Ah.
Papu nditi kanyo nadak dalau.
Eh.
Supa natimi nade wa. Jabero goyo sime to tiwuonda gono tuo. Kato Jacqueline to tidwaro bigo kach. Jabero kelo wiye kodwa nonena. Ng'ato to golo onyo musiemo godo kach. Kele okach dola okajakali.
Shuka.
Such.
Asante sana. Mheshimiwa Your Excellency Gavana wa jimbo la Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Atieno Nyasuna Nyadhurwa Wanga, Mheshimiwa ndugu yangu Mheshimiwa Karachuonyo, Mheshimiwa Dipo Kuome ambaye ni rafiki yangu, PS wetu wa viwanda, County Commissioner, waheshimiwa MCAs wote wakiongozwa na Speaker na Majority Leader na serikali yote ya kaunti kuu ya Homa Bay. Unajua Governor, PS wangu amewasalimia kwa Kiluhya, kwa hivyo mniruhusu pia niwasalimie kwa lugha yangu ya mama. Jothurwa untie, Jothurwa mor, Jokarachuonyo somo amuso. Najua PS wangu haelewi hiyo lugha yetu, kwa hivyo nitaachia hapo. Lakini nimefurahi sana kufika hapa katika this great county of Homa Bay. It is not my first time to be here in Karachuonyo. The first time I came here was in 2018, lakini I came here by accident. I was going to Kotia with Mheshimiwa Lilian Gogo kufanya harambee huko kwa kanisa SDA. Now it was raining. Because it was raining, I was forced to land my chopper here. At that time, I thought I was very popular. Si nikaland huku kwa mashamba huku. Nikauliza watu, mnanijua? Sema hapana. Kabla hamjui Moses Kuria? Ai, huyo ni nani? It was very humbling experience because I thought that everybody in this country knew me. But I'm happy to be here again, now officially and not by accident, to launch this wonderful initiative. Unajua tulikuwa bunge na mheshimiwa governor kwa miaka 10. 9 of them were peaceful.
One of them was peaceful, 9 of them ilikuwa mambo ingine. And to see myself here kama waziri na Nyathiurwa Wanga kama governor, tumefika. And we are that generation that will change this country. I can assure you without the fear of contradiction that our generation is that generation that is going to drive our people out of poverty. Nimetembea kaunti mingi, hii ni kaunti yangu ya 14, but I'm very excited more than any other county. Huh? Kwanza, because Governor Wanga is very clear on where she wants to take Homa Bay. To get a brief of what you want to do with this industrial park, it took me only 5 minutes because the governor is very clear ya kwamba hiyo $1 billion ambao Kenya ina import mafuta ya kupikia, edible oil, from Malaysia and Indonesia. Now the new Malaysia and Indonesia is going to be the county of Homa Bay. Ya kwamba hizo nguo zote tumevaa hapa zimetoka huko nje na zinasaidia wakulima kutoka huko nje, kutoka China na kwingineko. That because of this project, the clothes that we wear in this country is going to be made from cotton grown by farmers from Homa Bay County. That now we are going to transform the fishing industry. Iache kuwa subsistence farming ya samaki. Tuanze cold storage, tuanze kuhifadhi samaki na tuanze, most important, kuuza samaki zetu kwenda huko nchi za nje. Itafanyika hapa katika hii kaunti yenu. I'm very proud because now sweet potatoes, the best sweet potatoes, we are going to process them here and they are going to add value and benefit the farmers of Homa Bay. Nimefurahi sana kwa sababu nyinyi kama watu wa Homa Bay pia na ushirikiano ambao mmepea governor kuwa pamoja, we can actually make Homa Bay not just a county of potential, but that county that realized their potential. I mean, I want to promise you, kwa niaba ya serikali ya William Ruto, hapa tutakatalia hapa katika industrial park. You talk about Kisumu City, the new city in this region is going to be Riwa City, because this place is going to be a full-fledged city. And by the way, kuna watu wengi sana from huko hapa Homa Bay ambao wanakaa huko Nairobi. I want to see a situation whereby wale watu wa Homa Bay wanakaa vitongoji duni huko Nairobi, utawaanza kuona wakirudi hapa Homa Bay kufanya kazi Homa Bay. Sio ati ni kazi imekosekana hapa, kazi iko hapa, ile haiko ni nini? Kamano, si ni pesa haiko hapa. So kwa sababu ya hii mradi tutarudisha pesa hapa, na tukirudisha pesa hapa, hata wale watu wa Homa Bay wamekatalia Nairobi, Mombasa na wapi, mtaanza kuona wakirudi hapa. Tunajua kitu inaitwa rural urban migration. Sasa hii tutaanza kuona reverse urban rural migration, na hata wale professionals na watu ambao wanafikiria wako na pesa wasikatalia hata huko ng'ambo, Marekani, sijui wapi, warudi hapa because now they have no excuse. Na mimi nitaanza. Juzi nilikuwa Amerika nikakutana na nani anakula baga huko, James Rege. Nitamwambia kwanza arudi hapa. Mwambia sasa mambo imebadilika. Akuje hapa alete pesa kuliko kukula baga huko Amerika, arudishe hiyo pesa hapa, vijana wapate kazi, ama namna gani? Jamani, this is the only way we are going to uplift the lives of our people. This is the only way we are going to drive poverty from among our people. Now, because I am doing this project across all counties, nataka kuona mashindano mpya. Wakati tuleta katiba mpya, tukaleta ugatuzi, tulianza kitu inaitwa competition.
But the competition that came with devolution is a competition to consume. Now I want us to open a new chapter and start competition for production. Tuanze kushindana. Homa Bay mkuwe number 1. Kisumu atakuwa hapo anafuata. Kiambu anafuata hapo. Mombasa wako hapo, Garissa. Jamani, hii Kenya tukianza kufukuza umaskini, kila mtu anaupiga umaskini, Mjaluo anaupiga, Mluhya, Mkikuyu, Mkalenjin. Kwani umaskini uko na nguvu namna gani? Ushinde wa Kenya wote kama wameungana pamoja. Me, I know we can do it. Na sijui kama watu wa Homa Bay mko tayari tufukuze umaskini. Mko tayari ama hamko tayari? Unajua sisi viongozi tutakuja tuambie maneno nini, tufanye dance harakati, tuombe kura, but can't we for once, baada ya kutupea kura turudi hapa, mimi Gladys Wanga huyu, Odipo Kuome, ma MCA, tuungane pamoja tupeleke Kenya mbele, ama namna gani? Na unajua nataka tupunguze siasa, tuachie siasa 6 months only kabla uchaguzi, ndio tutaanza kufungua mambo ya siasa. From that time tujipee 6 months, mpigane, mfanyane vile mnafanyana. After that filimbi inafulizwa, tunarudi mambo ya kazi. Tukifanya hivyo tutakuwa mbele. Mimi nafanya huu mradi, sitaki kujua wewe ni wa chama gani, sitaki kujua wewe ni wa kabila gani. Bora tu tukubaliane, umaskini lazima tufukuze hii Kenya. Kwetu hakuna palm oil inaweza kukua huko. Kwetu hakuna cotton inaweza kuwa huko. Kwetu hata hapa nasikia kuna pineapple, the best pineapple. So hiyo mafuta tukitengeneza hapa, kwani nyinyi tu mtatumia? Si hata sisi watu wa Kiambu tutatumia hiyo mafuta. Si ingine tutaleta watu kutoka hapa tupeleke mpaka nje ndio tupate pesa. Si hata sisi tutakula hiyo pesa. Ndio nasema kila Mkenya ajihisi chini ya serikali ya William Ruto, hata wewe mtu wa Homa Bay ni shareholder kwa hiyo serikali, kwa sababu ya mafuta yako, kwa sababu ya pamba yako, kwa sababu ya sweet potato yako, kwa sababu ya pineapple yako. Sisi zote tuungane pamoja, na njaa haijui mtu ati ni Mjaluo ama Mkikuyu ama Mkalenjin ama nani. Ukiwa na njaa uko na njaa. Sasa nyinyi pia mjipende jameni. Wacheni kutupenda sisi viongozi kuliko vile mnajipenda. Kutoka sasa weka maslahi yako kwanza mbele. Na useme wakati wa siasa ukiisha, tumalize mambo ya siasa, tuangalie ile sababu ilimfanya sisi mtutague sisi. Niko hapa pia nimeona wawekezaji. Na niko na jamaa najua hapa anaitwa Sharif. Huyu Sharif ameniambia ya kwamba ataweka factory ya ginning, ya tanning, mambo ya ngozi hapa. Nimeongea na jamaa anaitwa Sisa Asio. Na unajua rais atakuwa hapa siku ya Saturday. Na Sisa ni CEO wa kampuni inaitwa Victory Fisheries. Na yeye pia amesema watafanya kiwanda yao ikuwe hapa, tuanze kuprocess samaki kuja kutoka hapa, tunauza moja kwa moja kutoka mpaka nje. Nimepokea malalamiko. Unajua juzi nilikaza spana, nikasimamisha kuleta samaki kutoka China. Nikasema lazima sisi tukule samaki yetu. Na kuna watu ambao walikuwa wanatoa samaki China, wananiambia ati wengine wanauzia mambo ya airlines, ati wameanza kuruhusu biashara. Sasa nimewaambia tukue na mkutano wanieleze hiyo story. Lakini hiyo mkutano sitaki iwe Nairobi. Tufanye hapa kwa bahari, tuingie, tutoe samaki pamoja, tuone kama kweli ni mzuri ama sio mzuri. Ama namna gani? Kama wakisema kwa bahari sio mzuri, mimi nitasema sorry na niwaruhusu. Lakini mimi niko na hakika ya kwamba the best fish is from this Homa Bay County. Pia na mliona juzi tulikuwa na rais wa Indonesia hapa na investors kutoka Indonesia. Na mimi sasa Nyadhurwa, me and you we must go to Indonesia, tulete hao watu tuwafanye kuwafunga macho, tutawafungua wakifika Homa Bay. Hapa tuwakatalia hapa. Na rais akikuja Saturday najua tutaongea hiyo na yeye, tumwambie kwamba those investors who want to come here tuanze na hiyo Homa Bay. Na nimempatia challenge. Unajua Nimeshangaa sana ile registration ya wakulima tunafanya Kenya mzima. Unaweza kufikiria ati ile county inaongoza kusajili wakulima, sijui ni Trans Nzoia ama Bungoma ama Uasin Gishu. Nimegundua ya kwamba with 230,000 farmers, Homa Bay County is the one which is leading in farmer registration in the Republic of Kenya. And because of that, we owe them. The least we can do for them is to support them. To support maneno ya aggregation ya mashamba yao. Na governor, tumekubaliana, you must hit the target of 100,000 acres for edible oil and 30,000 acres for cotton. I am not taking even one less discount. Hiyo lazima. Na jameni, watu wa Homa Bay, ni waulize, ni wasihi. Please support the governor. Hiyo shamba kama iko idle haikusaidii. Si mmesema hii shamba ilikuwa tu hapa, haikuwa inatumika. Huyu governor hakuja na hii shamba hapa, ameikuta tu hapa. It takes focused leadership, it takes conscious leadership that cares for the people to drive that agenda forward. Pili, tuko na shida kidogo ya mbegu. Mbegu ya maneno ya palm oil, ya sunflower, ya cotton. Na sasa hata tulipokuwa mkutano kule Council of Governors, mkaniambia niende nitafute mbegu niwaletee. Nataka kuambia governor, hiyo kazi nimekataa. Sitatoa mbegu Nairobi nilete hapa Homa Bay. Tutakuja hapa tuwasupport, mtoe mbegu yenu, mtusaidie na zingine huko Nairobi. Na governor tayari umeniambia utanipatia shamba. Hata Governor Orengo juzi alinipatia 7 acres huko Ugenya. Pia na wewe unipatie shamba, uko na shamba kubwa hapa. Nilete watu wa KEPHIS, nilete watu wa KALRO wale wa research, nilete watu wa Kenya Seed. Hiyo kazi tutafanyia hapa hapa. Nyinyi mkue, sisi ndio mtatusaidia na mbegu. Manake kazi yangu sio kuwapatia samaki, ni kuwasaidia muweze kujitolea samaki yenu wenyewe, ndio muweze kujisimamia leo na kesho na mtodogo. Pia nilipokuja hapa na vile naona vile mko tayari kufanya kazi, tumeongea na shirika ingine inaitwa Simba, Simba Corporation, Simba Motors, ambao wanatengeneza fishing boats hapa, na tayari tushakubaliana tutawapatia space hapa, hata kabla ya kumaliza huu mjengo waanze kutengeneza boats hapa. Na shirika yangu inaitwa Kenya Development Corporation, ambayo ni shirika ya kupeana mikopo. Mkiwa tayari, tuko na pesa. Tuko na shida mingi, but money is not one of them. So please, ni nyinyi mjipange, tukuje tuwapatie mikopo, muweze vijana hapa wakuwe trained, waanze kutengeneza hizo boats wenyewe. Na unajua rais pia akikuja hapa siku ya Jumamosi atazindua ile paya ambayo itasaidia upande wa maritime na upande wa blue economy hapa katika hii kaunti ya Homa Bay. Sasa hii shamba vile mmeona, tuko na ile tunaanza hapa ni 10 acres. But the whole land ni kama 535 acres. Governor, umeniambia ya kwamba usha apply kupatiwa ile special economic zone, ndio watu kama hawa investors kama Sharif wakuwe na hiyo motivation ya kuja hapa, na najua umegojea muda mrefu sana, lakini nataka kuhakikishia at a time like this next week you'll have your license. Yeah? You'll have your license for the special economic zone so that you can be able to work with the investors. And as you know, next year, April, we are going to have a major investment conference to bring in buyers who are going to buy our fish, our cotton, our edible oil, our pineapples from here, and most important, to bring in investors from all over the world, because for them, they don't care whether it is Mombasa or Nairobi or Thika. All they care is that they can be able to invest, sell to their countries and get a good return. Jamani, hiyo ndio mimi kazi ambayo naelewa. Na mimi nataka tufungue ukurasa mpya. Tufungue ukurasa mpya wa urafiki na wa kufanya kazi pamoja. Sababu tunaweza kuwa na tofauti ya kisiasa na mambo mengine, lakini ya umaskini na kufukuza umaskini must bring our people together. You know, we have come from a very troubled past. Na nani Titus, MCA Titus. You know, MCA huyu amesema alikuwa driver wangu.
Akanipeleka Kisumu. I was the only person who could go to Kisumu those days. But I was nilikuwa kidogo na wasiwasi asiseme sana. Titus, what happened in Kisumu remains in Kisumu, okay? Unajua nilikuwa nasema ukiendelea nitaambia watu kwamba you are not only my driver but also my goon, lakini sikuambia. But ni rafiki yangu sana. So Gladys, me I want to really really thank you again again. First of all because you are focused. Vita zetu tulipigana huko kitambo tukamaliza. Ni vizuri watu wapigane vita wamalize. Ndio sasa kwenda mbele waende mbele nini? Pamoja. Na rais atakuwa hapa. Odipo Koome, I am a very good messenger. Nimesikia message yako. Nitamwambia ile barabara ya Ojijo Otek liwe liwalo, lazima afanye something na contractor aweze kurudi kwa barabara. Na pia niwaletee salamu za baba. Mmepokea salamu za baba? Wapi salamu za baba pia? Mimi leo, mimi ni John the Baptist. Rais anakuja hapa Saturday. Kwa hivyo mtanipatia salamu za rais deposit na zingine mtampatia personally siku ya Saturday. Wapi deposit ya William Ruto? Oh. Sasa mimi sina mengi ya kusema, ni kuwauliza tu viongozi tukae pamoja na wananchi tukae pamoja na tusikubali kupoteza muda. Every time we spend bickering and we spend fighting, that time will never be recovered. Mjue hivyo tu. Ati useme sasa wewe utaanza kazi yako hapo ni marumbano, huko nje hawagojei. Umesikia huu mradi, mimi nafanya kaunti zote 47. So hata kama Homa Bay wafanyi, si Kisumu wanafanya. Si juzi mlituona na Orengo kule. Si tulikuwa na Ochilo yako huko. Nimebakisha tu kaunti ya Kisumu kidogo tumalize. Mimi mambo yenu hapa katika hii eneo tumalizanie hapo. Na pia Governor, there's one thing I must tell these people about you. Why me and you agree on so many things? Hii maneno mingi ya sijui feasibility study na nini na masemina na workshop, you have a very practical governor. Because the poverty that we have in this country cannot wait even for one day so that we can sort out our issues, so that we can do feasibility and all those things. It has taken me only 5 minutes to understand what are the value chains here, what are the priorities, what we are going to do together. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo. Mnataka nisalimie watu huko? Niwasalimie na niwaambie watu wa Homa Bay sasa wako kwa maendeleo. Na unajua mimi najua, wacha niseme hivi. I know we have a problem with the cost of living. Najua gharama ya maisha iko juu, iko juu ama iko juu? Iko huko, iko juu, si ndio? Na mimi katika hiyo gharama ya maisha nasema mambo ni mangapi? Aidha tukae chini tulie kutoka asubuhi mpaka jioni, gharama ya maisha iko juu. Ama tupige magoti tuombe, ama kando ya kuomba na kulia, we do something about it. And what we are doing today is doing something about it. Because kama wewe uko na pesa kwa mfuko, hata gharama ya maisha ikienda juu, hautalia sana. Because uko na pesa kwa mfuko. Our problem is not the cost of living. Our problem is that you have no money in the pocket. Because if you have money in the pocket, hata hiyo cost of living unaweza kukakaa kidogo. Sawa sawa. Na jamani, tukue wavumilivu kidogo. Wacha hii kazi tumalize, tupate kazi, viwanda vikuja hapa. Najua tunaongea juu ya bei ya mafuta. Na mimi hata hapa mkiona kisima mnipatie, niko tayari kuchimba kisima hapa. But for the time being, because I don't have mine, kwa uvumilivu na unyenyekevu, sababu sina yangu. Mtuvumilie, tufanye huu mradi, tuweke pesa kwa mfuko, na ndio sasa hata nyinyi mkuwe watu ambao wako juu. Governor, I am promising you within 2 years utakuja hapa bila wallet. Utakuja hapa bila pesa kwa handbag, because hawa watu hawatahitaji pesa yako. Tukifanya hii mradi watakuwa mbele. Mungu awabariki na Mungu awalinde, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante sana. Sasa.
Si unajua mama ni mama. Hata kama ni wewe. Kama hupendi maisha yako. You know, I will be putting my life in danger if I don't call Bensouda to speak. Eh? No, surely, surely. Hata kama sijipendi, honestly. Tumkaribishe sasa.
Thank you so much.
Na juzi ametembea. Ni wapi nilikupeleka juzi? Ni South Korea ama ni wapi? Oh, USA. Huyu amefika America bwana. Hey, asante sana.
Asante sana mkurugenzi mkuu. Ningependa kuchukua fursa hii kwa kusema watu wa Karachuonyo, Homa Bay County wakiongozwa na Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga amewakaribisha. Nione kwa shangwe na nderemo. My Excellency Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga, you are a strong woman, the right woman from Homa Bay County. I want to convince all the leaders who have come to gather here for this noble cause. This county is being driven by two strong women, Atienos, Gladys Atieno, Bensouda Atieno. This industry is going to be for real. Allow me to speak for 1 minute in Dholuo. Jokanyanam untie. Jokanyanam untie. Jodalawa wapogo gimiluongo ni siasa gi tich. Wan bende wagolo osuru. Omiyo gima timore ni ok ogolwa e chama to oketowa mana e dongruok. Omiyo wadwa wacho, wadwa gore gi dhier mar chiemo, gi dhier mar cost of living mani malo. Kato industry mikelo ka, aneno ka jodongruok oyuoro ka, wamak mana space wa gi kwewa. Ka koro gini timore.
Pok iweyo wasigu oloya.